إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni nyinyi kama vile ambavyo naihusia mwenyewe nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah Subhanahu wa ta'ala. Khamsu adillatin aqamaha Allah jalla wa ala ala ibadihi liyuthbita lahum annahu huwa almustahiq lilibada. Dalili tano ambazo amezisimamisha Allah Subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ili kuwathibitishia kwamba yeye peke yake ndiye mwenye kustahiki ibada. Hii ndiyo unwani ambayo tunaishi nayo katika mlolongo wa hutuba hizi zinazotokana na aya hizo mbili katika Suratul Baqara. Yaqulu al-Allama Ubayd bin Abdullah bin Sulaiman al-Jabiri حفظه الله تعالى: Anasema al-Allama huyo ambaye tumelitaja jina lake kwenye sharhi yake inayoitwa Ittihafu al-Uqul bisharhi thalathati al-usul, anasema Allahu daa khalqahu ila ibadatihi, Allah amewaita waja wake katika jambo la kumwabudu yeye. Akasema ya ayuha nnas u'budu rabbakum, enyi watu muabuduni Mola wenu. Thumma bayyana ma yadullu ala istihqaqihi lilibada, kisha Allah subhanahu wa ta'ala hakuwawacha tu baada ya kuwaita waja wake katika jambo la kumwabudu yeye, bali amebainisha yale ambayo yanajulisha juu ya jambo la kustahiki kwake ibada. Akasema alladhi khalaqakum, yeye huyo alokuiteni nyinyi katika jambo la ibada ndiye ambaye amekuumbeni nyinyi. Ikawa hiyo ni huja ya mwanzo aliyoisimamisha katika aya hizo, qadiyatu khalqi al-insan, qadiya ya kumuumba mwanadamu. Kisha akasimamisha na huja ya pili, alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, ambaye ameijalia ardhi kwenu nyinyi kuwa ni tandiko. Ikawa hiyo ni huja ya pili, aabudiwe kwa sababu ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa binaan, na mbingu kuwa ni jengo. Hiyo ni huja ya tatu, aabudiwe kwa sababu amezinyanyua mbingu akafanya jengo la ajabu kabisa. Wa anzala minas samai ma'an, huja ya nne, na ameshusha kutoka mawinguni maji. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, akatoa yeye kutokana na maji hayo katika matunda mbalimbali, hali ya kuwa ni riziki kwenu nyinyi. Ni huja ya tano. Kisha akafungia maneno yake hayo, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, basi msimjalie Allah kwamba anaweza hali ya kuwa mwajua. Hizi ni huja tano ambazo Allahu Jalla wa Ala amezisimamisha katika aya mbili hizo ili kuthibitisha kwa waja wake kwamba yeye peke yake ndiye anayestahili jambo la kuabudiwa. Tukawa tumeishi katika hutuba iliyopita kwenye qadiyatu khalqi al-insan, qadhiya ya kuumba kwa binadamu, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa auni, kwa idhini ya Allah na kwa msaada utokao kwake yeye Allah Jalla wa Ala, tutaishi katika hujja nambari 2 ambayo Allahu Jalla wa Ala amedai kwenye aya hizo aabudiwe. Kwa nini aabudiwe? Ja'ala lakum al-ardha firasha, kwa sababu amejaalia yeye kwa ajili yenu nyinyi ardhi kuwa ni tandiko. Jambo kubwa mno hilo, jambo la ajabu sana hilo, jambo ambalo anadai hapa Allahu Jalla wa Ala aabudiwe, na mwisho maneno yake amefunga ibada zisipelekwe kwa mwingine yoyote. Wala taj'alu lillahi andadan, msimjalie Allah wenza.
Hana wenza, hakuna yoyote tokea dunia imeumbwa na mpaka itamalizika aliyewahi kuclaim kwamba yeye ndiye ambaye ameumba ardhi akaijalia ardhi kwamba ni tandiko. Hii ni hujjatun baligha, hujja yenye kufikiria mbali mno, ambayo Allahu Jalla wa Ala ameisimamisha hujja hii katika mambo mengi, na akalielezea hilo katika aya kadhaa. Allahu ja'ala lakumul arda firasha, Allah mwenye jina la Allah amejalia lakumul arda bisata, kajalia ardhi kwenu nyinyi kuwa ni busati, tandiko, litasluku minha subulan fijaja, ili nyinyi mpite katika ardhi hiyo katika maji mapana sana. Wakadhalika qala Allahu jalla wa ala, na hivyo hivyo akasema tena Allah jalla wa ala, afalam yanzuru ila as-samaa fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wama laha min furuj wal arda madadnaha. Akasema katika suratu Qaf, na ardhi madadnaha, tumeitandaza sisi, wa alqaina fiha rawasiya, na tukajalia juu yake ardhi tukaweka milima mikubwa mizito, tena katika namna ya ajabu kabisa. Wa min aljibali judadun bid wa humur mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud. Allahu jalla wa ala anasema wa min aljibali, ambao ni katika sehemu ya ardhi, ni vigingi hivyo vilivyowekwa kuidhibiti ardhi isiyumbe yumbe, isicheze cheze, vimewekwa vitu hivyo biqudrati man la yaghfalu wala yanamu, kwa uwezo wa asiyeghafilika wala asiyelala. Anasema mambo ya ajabu kabisa. Wa minal jibali, na katika milima, judadun bid, iko milima ambayo ina mistari meupe meupe pepepe, wa humur, na mingine ina mistari miekundu, wa gharabibu sud, na mengine ni meusi tititi. Katika mambo ambayo ameyafanya Allahu jalla wa ala, yanatamkwa maneno haya na kinywa kitukufu cha Mtume alayhi salatu wassalam. Hajawahi kufika katika baadhi ya maeneo yaliyotajwa kwamba kuna milima ina mambo ya namna kama haya katika ardhi. Allahu jalla wa ala amefanya mambo makubwa ya ajabu. Wal arda madadnaha, na ardhi tumeitandika. Wa alqaina fiha rawasiya, na tumeweka juu yake milima, na tumeweka juu yake milima. Mambo ya ajabu kabisa. Anasema mshair, faya ajaban, ajabu iliyoje! Kaifa yu'sa ilahu, vipi anaasiwa huyu muabudiwa? Am kaifa yajhaduhu aljahidu, au vipi anampinga huyu mwenye kupinga? Wa fi kulli shay'in lahu aya, na kila kitu kina alama, tadullu ala annahu wahidun, alama ambayo inajulisha juu ya kwamba yeye Allah ni mmoja, tena mmoja peke yake. Yaqulu Allah jalla wa ala, wa ayatun lahum al-ardu al-maytatu. Allah jalla wa ala anasimamisha hujja, anasimamisha barahini, amewataka waja wake wamwabudu, kisha anawasimamishia vitu vya kuwaondolea mashaka, vya kuwavyua na mashaka. Allahu jalla wa ala, Allah jalla wa ala arada minka alibada, ametaka kutoka kwako wewe ibada, wa aqama laka aladilla ala istihaqihi lilibada, kisha amekusimamishia dalili, hujja juu ya kwamba yeye peke yake ndiye anayestahiki ibada. Amekusimamishia hujja Allahu jalla wa ala, anataka kwako wewe ibada isende kwa mwingine, yende kwake yeye, na ikenda kwake yeye yende kwa imani iliyokamilika, yende kwa yakini. Ndio maana ya kusimamishiwa hujja, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum alladhi ja'ala lakum al-ardha Firasha. Hii ni hujja, ametaka umwabudu na anakusimamishia hujja. Kwa nini umwabudu? Anataka Allahu akuondoshee wasiwasi. Yuridu minka alyaqin, Allahu jalla wa ala anataka kwako yaqin. Yuzilu ashak, Allahu jalla wa ala yuzilu anka ashak, anakuondolea shaka ili umwabudu kwa yaqini. Innama almu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, anasema hivyo Allahu jalla wa ala, hakika si vinginevyo waumini ni wale ambao amanu billahi, wamemwamini Allah wa rasulihi, na wakamwamini mtume wake, thumma lam yartabu, kisha ikawa hawana mashaka, hawana doubts. Na ndiyo maana ya kusimamishiwa hujja, kusimamishiwa dalili, ili usimwabudu yoyote mwingine. Usipeleke ibada kwenye mzimu, usipeleke ibada kwenye kichaka, usipeleke ibada kwa jini, usipeleke ibada kwa yoyote. Yuqimu laka al-adilla, anakusimamishia Allahu hujja, dalili ala istihqaqihi lilibada, juu ya jambo la kustahiki kwake Allahu ibada. Anataka Allah kutoka kwako yaqini, imani. Walyaqinu fi lugha, na yaqini katika lugha maana yake alilmu wa zawalu shak, ni kuwa na ilmu na kuondoka na mashaka. Ama katika istilaha, qala ar-Raghibu, amesema ar-Raghibu sukunu al-fahmi wa thabatu al-hukmi. Yaqini ni sukunu al-fahmi, kutulia kwa ufahamu, wa thabatu al-hukmi, na kuthibiti kwa hukumu. Wa qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud anasema wal yaqinu huwa al-iman kullu, yaqini ni imani yote. Hii ndio anayoitaka Allah kwako wewe jalla wa ala. وقال سفيان الثوري، أكسم سفيان الثوري، لو أن اليقين استقر في القلب كما ينبغي، لو يقيني ingelitulia vyema katika moyo wa mtu kama yanbaghi, kama inavyotakikana, la tara alqalbu shauqan ila Allah, moyo ungeliruka kila wakati kuwa na shauku kwa Allahu jalla wa ala, au aljanna au khawfan min an-nar, au ungekuwa una hofu na moto. Allahu jalla wa ala arada minka al-ibada wa yuqimu laka al-adilla. Allahu jalla wa ala ametaka kwako ibada na anakusimamishia Allahu jalla wa ala dalili ili kukutoa wasiwasi na mashaka kabisa. Muislamu mwenye iman aliyosoma anapopeleka ibada kwa Allah hana wasiwasi na ana yakini ya over 100%, kwa sababu Allahu jalla wa ala kwenye kitabu chake amemtosha kwa dalili na barahini nyingi mno. Nas'alu Allah at-tawfiqa wa-thabata. Alhamdulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawm ad-din. Ayuha al-ahibba, قضية خلق الأرض قضية يكؤمك أرضي، قضية جليلة عظيمة كبيرة، ni qadhiya mojawapo pevu tukufu kabisa, tena ni qadhiya nzito kabisa. Tamlau qalba almu'min, qadhiya hii ilivyoelezwa ndani ya Qur'ani na namna ilivyo, tamlau qalba almu'mini, unaujaza moyo wa mu'min yaqinan billahi jalla wa ala, unaujaza yaqini juu ya Allah jalla wa ala, wa ala qudrati llahi jalla wa ala, na juu ya uwezo wa Allah jalla wa ala. Qadiyatu khalqi al-ardi, qadhiya ya kuumba kwa ardhi, tamlau qalba almu'min yaqinan, unaujaza moyo wa mu'min yaqini ala alba'thi wan-nushur, juu ya jambo la Allah kufufua na kufisha, qadhiya na kukusanya yaumul qiyama. Qadiyatu khalqi al-ardi, qadhiya ya kuumba kwa ardhi, tamlau qalba al-mu'min yaqinan ala istihqaqi llahi lilibada. Qadhiya ya kuumba kwa ardhi ya ujaza moyo wa mu'min juu ya kwamba kweli Allah peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa na sio mwingine yoyote. Na katika hayo yote Allahu Jalla wa Ala amesimamisha hoja za kutosha katika ardhi. Qala Allahu Jalla wa Ala, Allah amesema wakati walipokuwa wakiulizana na kubishana bishana, je, kweli kiyama kipo? Kiyama kitatokezea? Watu katika zama zake Mtume, basi majibu yake aliyosimamisha Allah hoja, alianza na kusema amma yatasaaluna, jambo gani wanaulizana? Anin nabai alazim, wanaulizana kuhusiana na ile habari pevu kubwa, alladhi hum fihi mukhtalifun, habari ambayo wao wanakhtilafiana ndani yake, wengine wasema kipo, wengine hakipo. Kalla, hapana, huko wasende. Sayalamuna, watajua. Thumma kalla, hapana, sayalamuna, watajua. Kwa nini watajua? Waangalie kwanza, alam naj'alil arda mihada, hatukujalia sisi ardhi kuwa ni tandiko? Hatukufanya hivi? Hili ni kubwa, hili ni kubwa, na ni hoja mojawapo kwamba kiyama tukiweza sana, kwa sababu tumelifanya jambo kubwa la ajabu katika dunia. Kadhia ya kuumba kwa ardhi na kutandikwa kwa ardhi ni kadhia ambayo inaujaza moyo wa mu'min, inaujaza moyo wa mu'min yaqini kwamba Allahu Jalla wa Ala atamfisha, atamfufua, atamkusanya, atamleta yaumul qiyama, na uwezo wa hayo yuko nayo na ameyathibitisha hayo katika ardhi. Wa ayatun lahumul ardul maitatu, na alama nyingine kwao wanadamu kwamba hayo sisi tunayaweza. Al-ardul maitatu ni ardhi yenye kufa, imekauka kabisa, la nabata fiha au alaiha, hakuna mimea kabisa. Ahyainaha, sisi tunaipa tena uhai. Fa akhrajna minha habban, tukatoa katika ardhi hiyo hiyo pale pale palipokufa, hata jembe ulikuwa ukipiga linadunda, basi sisi tunaipa tena uhai. Fa akhrajna minha habban, tunatoa sisi nafaka, faminhu yakulun, miongoni mwazo wanakula. Akaendelea mbele akazungumza, tunatoa na matunda na kila kitu hapo. Wama amilat aidihim, hayo yanakuja katika hoja nyingine zifuatazo mbele. Huu ni katika muujiza. Yaqulu al-Hafidh Ibn Kathir, anasema al-Hafidh Ibn Kathir katika aya hii, wa ayatun lahum, na alama nyingine kwao wanadamu, ili wathibitishe kwamba sisi tunayo haki ya kuabudiwa, ili wathibitishe kwamba sisi tunao uwezo wa kufufua, ili wathibitishe kwamba yale tunayoyasema ni ya kweli, kwa sababu kuna vitu vikubwa tumevifanya katika ardhi. Wa ayatun lahum, anasema al-Hafidh Ibn Kathir, wa dalalatun, na dalili, wa dalalatun lahum, na dalili nyingine kwao wanadamu, ala wujudi sani'i, dalili inayoonesha juu ya kuwepo kwa mfanyaji wa mambo haya, wa ala qudratihi tamma, na juu ya uwezo wake timilifu, wa ihyaihi almauta, na kufufua kwake waliokufa. Al-ardhu almaitatu, ni ardhi iliyokufa. Hapo pana muujiza mkubwa mno kwenye ardhi. Yaqulu Allahu jalla wa ala, Allahu jalla wa ala akasema tena katika aya nyingine, ili kuthibitisha kwa tunayoyafanya katika ardhi na tuliyoyafanya katika ardhi, hana Muislamu uwanja wa kutia mashaka. Je, mtafufuliwa? Sifufuliwi? Na binadamu mwingine yoyote apige goti hapo, hebu afanye research, aangalie mambo yalivyo, arudi kwa maulamaa wa Kiislamu wamchambulie, wamdadavulie zile hujaj namna zilivyo. Wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'atan, Allahu jalla wa ala anasema, na katika alama zake, walillahi fil afaqi ayat, Allah katika ulimwengu ana alama nyingi, la'alla aqallaha huwa ma ilayhi hadaka, huenda chache tu katika nyingi alizonazo ndizo ambazo hizo kakuongoza kwake. Walaalla ma fi nafsi min ayatihi ajabu ujab, huenda katika nafsi, katika alama zake Allah kuna ajabu ya maajabu. Alkaunu mashhunun bil asrari, ulimwengu umeshaenezwa siri nyingi mno. Idha hawalta tafsiran laha a'yaka, ukitaka siri zake utakuchosha. Wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'atan, Katika dalili zake Allah alizoziweka kwenu nyinyi, annaka tara al-ardha khashi'atan, utaiona ardhi la nabata alaiha, haina mmea, imekuwa dhalili, imekuwa kavu kabisa. Ahyainaha, kisha sisi baadaye tunaipa uhai, tunaleta mvua ambayo hiyo ni hujja inayofuata baadaye. Tunaleta sisi tunaipa tena uhai pale pale ardhi ile ile. Fa inna alladhi ahyaha la muhyi almauta, basi anasema yule ambaye ameihuisha ardhi hiyo ndiyo yule yule ambaye atahuisha tena maiti watakaokufa. Ndugu zangu Waislamu, Allahu Jalla wa Ala ameonyesha uwezo mkubwa katika ardhi juu ya kwamba yeye Allahu Jalla wa Ala anastahiki kuabudiwa. Akasema katika suratu An-Naml, amman ja'ala al-ardha qarara, au ni nani yule ambaye ameijalia ardhi kuwa ni kitulizo, kitu kimetulia. Na kutulia kwake ajabu. Katika sura ya Yasin kule anasema wa kullun fi falakin yasbahun, zote hizi sayari ziko katika falak, kwenye orbit, yasbahun, vinaelea. Tena akaiweka hii ardhi katika ufundi mkubwa mkubwa wa ajabu. Law iqtarabat al-ardu min ash-shamsi akthara mimma hiya al-ana, lau ardhi ingesogea kidogo tu upande wa jua zaidi ya pale ilivyo hivi sasa, lakhtalla mizanu al-hayat, mizani nzima ya uhai ingeliharibika, pasingeliweza kuishi watu katika dunia hii. Lakini Allah kaiweka katika proper position. Na lau ingesogea mbele kidogo tu kutoka pale ilipo hivi sasa, naam, nakadu natajammadu min shiddati albarд, tungekurubia kuganda kwa ukali wa baridi, namna ingelikuwa imewekwa hapo biqudrati man la yaghfal wala yanam, kwa uwezo asiyeghafilika wala asiyelala. Allahu Jalla wa Ala anasema amman ja'ala al-ardha qarara, ni nani aliyejalia ardhi kwamba ni yenye kutulia, imetulia kabisa, pamoja na vishindo vikubwa wanavyofanya wanadamu, pamoja na mabomu yao wanayojaribu katika ardhi, pamoja na skyscraper yao wanayochomeka katika ardhi, bado kitu kiko vile vile. Na ikitokezea zalazil, usije ukadhani inakuja kwa bahati mbaya, la. Amman ja'ala al-ardha qarara waja'ala khilalaha anhara, ni nani aliyojalia ardhi kwamba ni chombo kilichotulia? Waja'ala khilalaha anhara, akajalia ndani yake ardhi hiyo kuna mito mikubwa mikubwa ya maji. Waja'ala laha rawasia, akajalia katika ardhi hiyo milima. Waja'ala baina al-bahrain hajiza, akajalia baina ya bahari mbili kuna kizuizi. Mambo hayo yaliyokuwemo katika ardhi ni muujiza mkubwa mno. Machaka na matatizo yako kwetu sisi tusiotaka kujua dini yetu, tusiotaka kusoma dini yetu, tuliobaki na Uislamu wa kurithi. Lakini humu Muislamu hawezi kabisa kubabaishwa wala hawezi kuritadishwa na yoyote kwa hoja zilizojengwa zikasimamishwa kwenye maneno ya Allahu Jalla wa Ala. Ndugu zangu Waislamu, sina budi nisimame hapa kwa leo, kwa sababu hii ni khutba na muda unakwenda, na wako watu naelewa wana haraka za kurudi katika ofisi zao. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa'an min kulli da'in. اللهم قنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.